Umenielewa? Yapo mambo matano ambayo jioni ya leo tutayangalia, ambayo katika hayo matano ya kupasa uyaondoe katika maisha yako ya ujana, ya kupasa uyaondoe katika nyumba yako, mahali unapoishi, mahali unapokaa. Halafu utakapoondoa utatengeneza nafasi ya mambo mengine zaidi ya hayo yaje katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kwamba wakati utakapoondoa mambo haya matano, ndio wakati utaruhusu mambo mengine yaje. Najaribu kuelezea kitu cha somo. The time you remove someone or something in your life is the time you create or you invite someone or something different in your life. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mambo lazima uyaondoe. Kuna vitu lazima uvipunguze. Hallelujah, hallelujah. Twende taratibu sasa. Ni utangulizi. Kuna watu kuna watu lazima waondoke katika maisha yako. Kuna watu lazima waondoke katika maisha yako. Yesu asifiwe. Kuna vitu lazima viondoke katika maisha yako ili kutengeneza nafasi nyingine mpya, kupata watu wapya watakao kufaa katika maisha yako ya ujana. Sema amen. Yesu asifiwe. Kuna vitu lazima viondoke ili nafasi ionekane, ipatikane, ili uweke vitu vingine vipya katika maisha yako. Tuko pamoja watu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Gari huwa ina kilomita za kutembea. Ikishafika zile kilomita, kuna kitu kinaitwa oil. Oil lazima ibadilishwe. Oil lazima imwagwe. Halafu ukishamwaga oil ile chafu, unaachia nafasi, nafasi inapatikana ya kuweka oil nyingine mpya tayari kwa kwenda kilomita zingine mpya. Yesu asifiwe. Sasa hivi katika watu ambao wana complicate maisha ni vijana. They have a lot of things. Mko na mambo mengi kuzidi hata watu wanandoa, kwa sababu mnajaribu jaribu namna kutoka, namna kuchomoka, namna kutokelezea, lakini mmejikuta mna vitu vingi ambavyo vinaharibu maisha yenu ya baadaye. Sasa lazima tutambue kwamba yapo mambo lazima tuyapunguze. Inawezekana wapo watu katika maisha yako ya ujana, inawezekana kuna kampani ambayo uko nayo, lakini hii kampani si nzuri kwako, haina afya kwako. Ni sawa na oil ambayo tukuitoe ili upate nafasi ya kuweka oil mpya. You have to eliminate, you have to remove them so as you create a new room. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hapa tujaanza mambo matano, najaribu kuelezea tu ili baadaye tuende kwenye mambo matano. Nakupa wazo ya kwamba endapo utaendelea kutembea na vitu ambavyo havina msaada, manake vimeharibika. Gari ikitembea na oili ambayo tayari kilomita zimefika, hupelekea uharibifu katika maeneo mengine. Ukiendesha gari ambayo oili yake imefikia mwisho, itapelekea uharibifu katika maeneo mengine. Na katika maisha ya ujana, endapo unatembea na vitu ambavyo havina msaada chanya katika maisha yako, itapelekea uharibifu katika ndoto zako na maono yako. Utachafua historia yako, utachafua CV yako, kwa sababu unatembea na gari ambayo oil ni chafu muda wote, inakugomea mbele za watu, unashuku umevaa vizuri na tai yako imependeza, alafu tatizo nini? Gari ilifika kilomita lakini sikumwaga oil. Oil ya shilingi 80,000 ikudhalilishe. Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa, wakati utakapotengeneza nafasi mpya, kuna watu wapya watakuja waingie katika maisha yako.
Wakati utakapokubali kuachilia, kuna watu wapya watakuja. Pengine ndio Mungu amekusudia. Amen. Lazima kubali kuachilia. Na kuna watu wanataka kuingia kwenye eneo lako, kwenye himaya yako, lakini hawawezi kuingia kwa sababu kuna kitu kimekaa pale, na pengine kile kitu hakina msaada kwako, hakikusaidii, lakini kwa sababu kipo kinawazuia wasiingie. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kizazi hiki kimesonga mbele sana, lazima tukifundishe. Bwana Yesu atusaidie. Niligusa Jumapili.